Senior Dave never fail. On all of his missions, he never failed. In fact, now I'm confirming again that Senior Dave is a great, not that a hero, but he's a great hero. Not that a hero, but he is a great hero. Najua wengine bado ataanza kusema kwani wewe nini bana wewe? So si ulisemezea the Senior Dave hapa. Mimi hata Senior Dave sikusemezea vibaya. Nilimsemezea tu kwa sababu alitembea na kamera kwa ana kumalika Fred. That's what hurt me. But nikiangalia sioni makosa ya Senior Dave. He's just a hero. He's just a hero. And he really walk long distance kutafuta huyo maid. Na Mungu aliingia kwa roho ya wagaidi moja. Mgaidi moja. Akaanza kuongea kama Kameme FM. Akatoboa siri zote bila kukosa kujua these people, they are after something. Mimi nilikaa chini nikasema, hey, well, these people going to succeed. Nikasema, nikachukulia kama mchezo mchezo tu. Mchezo mchezo tu. Kumbe dhabihu iko nyuma ya Dave. Dhabihu ilikuwa nyuma ya Dave wakati Dave alikuwa anatembea kwenda kutafuta msichana wake wa kazi. Na ilishataribiwa. Imetaribiwa ama imetaribiwa, taribiwa. Taribiwa, taribiwa ama. Eh? Pastor talked about it. But finally, we are happy. Msichana wewe umepatikana. Whoever going for kufanya mtu kazi, uliza boss wako unafanyanga kazi gani? Uko na dui kiasi gani? Nikuje nifanye nikufanyie kazi, nijiletee shida mimi mwenyewe. Unaweza kosa na hizo questions, unaweza kosa kuuliza hizo questions kulingana na ukiangalia nyumbani unaona kama wewe ndio breadwinner. Ukiangalia nyumbani wewe ndio unangojwa. Usipotoka wazazi hawatakula. Very hard life. That's why unapata watu wengi moso wasichana, they fall in love with the people whom they didn't expect in their life. Unakaa na mtu anakudanganya na kupenda kama huna mimba, akisha kupea mweza anakutupa. Shameless man. Shameless man. Unaweza pata huyo msichana alikuwa msichana mdogo sana, hafai hata kufanya kazi ya nyumba. Anafaa ako shule anasoma. Ana make dreams zake ikuwe successful. But unapata msichana mdogo aliacha shule juu ya shida, mapesa, mpesa hakuna. Akikuja kufanya kazi huku ndio hiyo anakutana na shida. Kwani sasa wewe nikuulize, ndugu zanguni, unajua Wakikuyu ni watu wazuri sana. Hata Wakale, mimi kabila yote ni nzuri. But kwa nini hii kwa hii Wakikuyu wako wengi? Kwa na huyu Wakikuyu. Bra wamechukua Wakikuyu wote kwa hii business. Ukiangalia huku Kikuyu wako. Kwenda huku Kikuyu ndio yuko hapo. Kwenda huku Wajaluo ni mchawi. Kwenda huku huyu ni nini? Wajaluo hawako wengi kwa gaidi sana. But since I started watching Senior Dave, I'm finding out that watu wa milima wako wengi sana. Hata Mavi Ngumu, si yule alikuwa Mavi Ngumu alikuwa anaongea mingi by the way, ama yule alikuwa nani? Yule alikuwa anatembea na Dave, si alikuwa Mavi Ngumu na ile kofia yake.
By the way, abu niambieni, si huyu ni Mavi Ngumu? I don't want to talk much about that, but I'm doing my analysis. I'm doing my own investigation. Nijue huyu ni alikuwa Mavi Ngumu ama alikuwa nani? Na kama alikuwa Mavi Ngumu, mnafaa mwache akikufa. Let's meet to the next episode for more analysis. Don't forget to subscribe.